Yo, what's up manze izeni bana. I was on a break mentally, I was not fine. But sasa niko set mbaya now. Manze, ni kama hii channel itatake another turn because me and my team, there are some things manze tuli notice ni kama haziendi freshi. So it won't be justice if we do not address them. So a man is a product of three things. In fact, there are five things zenye ni product ya man. But first, let me discuss three, then later to discuss the next two. First is environment, ya pili ni thoughts, ya tatu ni mabeshte. Do you know how they always say that if I hang around 4 millionaires for like a month, definitely I'll be the fifth? Now, we come to the thoughts. It is easy to spot a red car if I'm always thinking about a red car. It is easy to spot a hotel if I'm hungry and always thinking about a hotel. It is easy to spot a beautiful house if I'm always thinking about a beautiful house. So, as a man thinketh, so he becometh. So, kuna thoughts. Thoughts zina make mtu vizi. Now, tumekuwa manze tukiona a lot of comments here and there. Twitter, IG zimekuwa tu zikikam. Oh, ever since my husband started listening to Kife, manze amekuwa akinitreat kama house help. Aki amekuwa akinicommand. You know, these things are there and it is very understandable. Now, I want you people to get this. I'm not here to attack Kife in any way. No, I'm not. Now, there are things that you cannot escape, however you try. Kuna vitu huwezi escape. Now, here comes the two other things zenye a man is a product of. One thing, a man is a product of the ground, a product of the earth. That's why we yearn to have the vehicles. Ndio maana tuna dream big, na ku dream big yetu ni kukuwa na keja, kukuwa na gari, kukuwa na hizo vitu. That is one. Another thing ni the feelings that we have. Now, these feelings tulikuwa assigned by Father, now Jesus. Ndio maana hizo tulipokea through the breath. Ndio maana last time nilisema, if you are angry, wewe kama wewe umejam, hauwezi sema mguu ndio imejam. You are just angry, unaweza sema iko in the air. It's just that hauna technical terms ya kuexplain how that anger is in you, but hauwezi assign your anger kwa mwili yoyote, any flesh. Hauwezi, ukiwa happy uko happy. Hauwezi sema mkono yangu leo na imebambika ni aje, like huwezi sema hivyo. Hauwezi sema mkono yangu imebambika. Unanifeel? Now, a feeling of love will come. And with the kind of instructions we have been taking, so many of us will not know how to handle this love. With that little knowledge of yours, ako kadogo kenye umetoa kwa Kife, ako hautajua kuhandle love. Now, I'm not here to attack Kife, but kiplani bado nitamuattack. I will still attack the guy. Now, kuna venye tumekuwa society kwanza na plus Kife hapo ndani imekuwa ikitufunza. I don't know what happened to love. Tulitoka kwa hiyo phase ya love being kind, love being merciful, love being forgiving, not being boastful. You know, there is a whole chapter in the Bible explaining the characteristics of love. I wish you people would read that. Now, kuna sasa hii phase fulani tumeingia kutoka hapo ya love doesn't matter anymore. It doesn't. Now, let me tell you something. You will never shield yourself away from love. Hautajishield away from love. Na the same way we grow from phases to phases, love also grows in phases. Na sahi sisi tunafunzwa, oh, sijui usipende mtu wako. Now, unajua it's very absurd. Tunatokea na tu phrase tuingine tufani, tu vitu tufani. Ni ati oh, fear women. Tunatokea na slogan fear women. Which women? Which ones? Unajua, in fact kama kunafaa kukuwa na kitu tuna fear, it is fearing men. Tuko in a phase where tuko so comfortable with people calling us men are dogs. Na tuko tu sawa. Alafu after umeitwa hivyo, you go listen to another advice, unaenda unatusi bibi yako. Like, what the fuck is that, man? Sasa now, do you know what masculinity is?
Juu venye tu nimesema manze, this generation we like talking way too much. We have an opinion of everything. Tuko na opinion ya wewe kuja hata useme hii si mawe, bado tutakupatia opinion. Like, na hatupendi kugather information, hatutaki knowledge. Now, most people think that masculinity is the opposite of feminism. Masculinity si opposite ya kitu. In fact, masculinity ina stand on its own. Na masculinity iko na vitu tatu ndani yake. Iko na attributes, behaviors and roles associated with men and boys. Now, attributes ni venye unajibeba, like who are you, tunaweza kudescribe aje. Behaviors ni how a man should behave. Like kuna one behavior yenye hatukubaliwi, like a man should not cry cry so much, ufai kulialia sana. Sasa tuko na vitu kwa internet zinatuambia, oh, it's okay for a man to cry. Unalialia sana aje? That's not a behavior of men. It's there in the cultural, it's there in the social dynamics, iko hapo hivyo sijui in the biological dynamics. It's how men behave. Unaona? Now kuna the third one ambayo ni roles. Na hiyo ndio sasa tunafunzwa ku escape roles. Unanipata? Now, in a generation where we are growing thinking that a marriage should be 50-50, sielewi bado ni aje this portion ya 50 yenye tunapatia woman bado tunataka akuwe housewife. Like, that is just a weak generation growing, a weak one, vibaya sana. I'm not saying that women should be independent ama stuff na hiyo sijui, I'm also against that, but leo tuyuko mambo ya women, hiyo ni kesho. Sasa I'll tell you something. Kuna one phrase ya scared money don't make money. That's one. Another thing, dead life, dead beat. With future, unajua kutakuwa na so much marriage breakages, so much failed relationships. Tutakuwa na wajane hivi, tutakuwa na watoi wenye watakuwa wanasema my dad is a deadbeat hivi. You know why? Because we do not know how to handle love, because no one is teaching us how to handle it. Juu sahi tunaambiwa, oh, afai kukuambia kitu, a woman should only be seen, afai kusikika, huo ni wa kuonwa. Sasa okay, kama ni wa kuonwa, mbona like weigh the scale, mbona basi tunaita 50-50? And anyway, 50-50 is so wrong. A marriage is never 50-50. Najua wengine pengine mshasikia hii stuff kwa Steve Harvey, but I may repeat it for emphasis purposes. A marriage is 85-15. Na mpate hiyo very clear. 85 ni ya woman na 15 ni ya mbaba. Now let me explain. You are a dude. Hapo hivyo ndio masculinity na kujia mambo ya roles. You're a dude, man. Wewe ni mzee, wewe ni mwanaume. You know nothing about the household. Haujui chini ya kiti nini iko. Haujui wapi kuchafu. We unangoja ukamu kule ulale. Mwende mfanye bedroom bullies, mudos. Like, you know nothing about the house. Like, that's why you are 15. The woman knows everything about the house. You know nothing, bana. Hata kama unaweza osha vyombo, hata kama unaweza pika, hata kama unaweza osha nyumba, you can never do these things better than a woman. You will never do these things better than her. Now, inaitwa 85 kwa sababu gani? Inaitwa 85 kwa sababu everything a woman does is seen by everybody. Hakuna mtu aoni. Kukipikwa nyinyi wote, kama mko in a family of 5 people, nyinyi wote mmeona ni alipika. Akifua mpaka neighbor ameona, hakuna mtu hajaona. In fact, everything that a woman does, kila mtu ameona. Hata mtu wako anataka sasa kuangalia, itabidi aone, itabidi tu ajue yenyewe. Sasa kama story ya Amira, nani ajui? We know. Lakini story ya Jimal, who knows? Tunaona ni kama Jimal anadanganya because no one understands the struggle of this 15. Now, let me explain the struggle ya 15. The paradox ya 15% ni ati 15% is never seen by anyone. Hakuna mtu anaonanga hii 15, but 15 ndio imeshikilia 85. Lazima mjue 15 imeshikilia 85. Na ndio maana na address ndio tusikuwe na deadbeat dads in future, because one thing, there is no future of being cool. There is no, hakuna kitu inakupatia future ya kukua coolness. Another thing, if you cannot handle things in a chaotic environment, trust me, you will not handle nothing. Juu chaotic environment zitatokea. Kuna siku utaamka tu hivi gari yako imebondwa.
Usikaa hapo ukianza kulia, go take your wife muende hata lunch. Think about the solution, not about the problem. Ati venye utaenda kupigana sijui na juu hapo hivyo sasa ndio tuko. Hapo hivyo ndio ile instructions tunapewa ya kupiga mwenye alikupigia gari. Badala ufikirie solution, anza kutafuta insurance. That solution. Now, hapo kwa 15%. Do you know why ni 15? Because saa yenye umelipa rent, no one knows that shit. Hakuna mtu huangalia, but nyumba imelipwa na ulilipia na huko. Watoi wakienda chuo, saa ile unalipa fee, no one sees that. Unalipia na huko kwa bank, no one sees. Kama mnaendaga vacation, in fact kama mko well off mnaweza enda vacation. Hakuna watu wanaendaga vacation around kwao. Mnaendaga mahali kama Mombasa, no one knows you in Mombasa, so no one gives a shit. No one gives a damn kama mlienda vacation ama mkuenda. So your 15 is never seen, but your 15 holds the 85. Now, I'll tell you something. Watu wa Kife without any doubt maybe wanamuita deadbeat dad. Na ni fiti kutafuta sanity ya akili, but do not force people to walk the same journey as you. Maybe za watu wengine zingewalk. Sasa mi nashindwa, mtu wako US koka screen kadogo akuja kuambia utusi bibi yako, and you do that same thing in the night. Uneno una jiwako. Wacha nikuulize. Na nataka sana sana ikuwe na justice. Si staff najua mulisikia. Ali explain life yake in a nutshell. This is how he said. Anaamkanga, ana do video, anaenda kucheza pool, like pool table. You know that one. Sasa mi nataka tu niulize swali moja kwa mtu yeyote ashaichukua hiyo advice. Na mimi I do not get the fans wake bana. Anyway, mi pia ni fan, but mi kuna wengine si get. Ulipe ka 200 ka kuingia kwa kucomment. Alafu ucomment, alafu akutusi kuhusu hiyo comment yako. Na bado uko tu hapo. I do not get that bana. Unacheki? Na sasa mi kitu ingine ni wewe uko na S500 kweli Mercedes? Hata uko na visa kweli? Uko na passport? Uko na time ya kwenda kucheza kwa pool kweli? Do you have that time? I don't think so. I do not think so. Focus na venye unafaa kujua nini unafaa kudo. Now, tutakuwa tu hapa hivi tuna advice what to do. Na kama mnataka kuni backlash, mimi sina mambo. So long as I'm speaking the truth. Unajua one slogan yake inakuwaga ni ndasema kenye mimi nasikia, wewe ukitaka kukufa we kufa, hata mimi ndasema we dedi. So manze, that being said, have a good night, man.